Oh yes. Oh yes. Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa The Mini Show? Karibu sana katika YouTube channel yetu ya The Mini Show. Na leo kama kawaida katika mkono wa huba upo na mimi Felis ambaye nitakuletea mada tamu kabisa ambayo naamini itakufurahisha pamoja na kukujuza mambo fulani fulani hivi. Karibu sana. Usisahau kushare, kulike, kucomment pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uendelee kujipatia mambo bora kabisa. Karibu sana. Yes, so leo katika mkono wa huba nitakuletea mada ambayo itawahusu manguli wawili wa mziki, na hapa namuongelea Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, wenyewe wanamuitaga King Kiba, Ali K for real. So tofauti zao, vizuri na vibaya vilivyopo kati ya hawa wawili. Yes, I'm not Team Kiba, I'm not Team Diamond, but today I'm gonna tell you tofauti zilizopo kati ya hawa wasanii wakubwa wawili hapa nchini kwetu Tanzania. Yes. Na let's start na Diamond. Kwa kweli Diamond ni msanii mkubwa mzuri, anaimba, lakini Diamond katika mziki anakuwa na vitu ambavyo anavifanya ambavyo sio. Yeye kama msanii mkubwa anatakiwa awe kioo cha jamii, watu wanamwangalia, watu wana follow page yake, wanaona vitu gani anafanya, inakuwa haipendezi Diamond kuwa na msichana huyu mara huyu kesho huyu, kwa msanii inakuwa haipendezi ukimtofautisha na King Kiba. Anajielewa. Juzi kati tumeona ameoa, ni jambo zuri, jambo la heri kabisa. Yes, so kama msanii ni kioo cha jamii, lazima watu wanakuangalia, unawaambia nini mashabiki wako? Kwa sababu unachokiimba tukione katika jamii pia. Unaimba mapenzi, basi sio lazima wewe ukae kila siku wewe unaonekana na msichana huyu, na isitoshe unatuma video za Snapchat zinatoka watu wanaziona. Is not good. Kama unafanya vitu basi iwe private. So na Alikiba anajiheshimu, anafanya hata fans wake wamheshimu pia kwamba ni mtu ambaye anajipenda, anajiheshimu, anajali mambo yake ya ndani, unajua hivyo yani. Yes. Na kitu kingine Diamond, kwa msanii mkubwa kama Diamond kutumia kiki kutoa nyimbo zake inakuwa haipendezi, kwa sababu wewe tayari ushakuwa superstar. Huhitaji kiki ili watu waingie YouTube kuangalia wimbo wako. Unatakiwa tu you just made a good song, Tafuta start a promotion, lakini sio kiki, kwa sababu wasanii wadogo ma underground wanasoma nini kwako, wao wanajifunza nini kwako? Ina maana na wao watakuwa wanajua kwamba okay, nikitaka kuingia kwenye game lazima nitengeneze kiki. Yes, which for real is not good kabisa kwa msanii mkubwa kama Diamond. Hebu let's check Alikiba anatoa nyimbo yake, hamna swala lolote linalotangulizwa ili kubeba attention ya watu. That's a musician. Unatakiwa ufanye kitu mtu akipende, sio utumie njia za panya umvutie mtu apende wimbo wako. No, inakuwa haipendezi kwa msanii mkubwa. Hiyo ikitumika na underground it's okay, kwa sababu anatafuta kukua, anatafuta kufahamika. Lakini kwa msanii mkubwa kama Diamond anakosea sana, kwa sababu let's say Alikiba ametoa wimbo wake, you don't need umwambie mtu kwamba hiki na hiki. Mtu akishajua tu kwamba Alikiba ametoa wimbo wake, kwa sababu anajua unafanya vitu vizuri, ana sauti nzuri, ana vocal, anaenda kuangalia wimbo wake. So that's a good musician, that's a superstar. Yes. Na kitu kingine pia ni kama msanii, yes, wewe ni kioo cha jamii, tunakuangalia, lakini mambo ya familia they are too private, kumuingiza mama yako. Unajua mama ni kiungo muhimu sana katika familia, lakini inavyofikia hatua msanii mkubwa unamuingiza mama yako katika masuala yako ya mziki, inakuwa haipendezi, ni kama unamvunjia heshima. Kwa sijajua kati ya wawili kuna ishu gani zinaendelea, lakini kumweka mama yako in public, mama yako mtu mzima aliyekuzaa unamheshimu, mnafanya drama drama public, watu wanaona, inakuwa haipendezi kwa msanii mkubwa, kwa sababu unawafundisha nini watoto ambao wanaangalia Instagram kila siku wanaona ni drama za Diamond na mama yake, Diamond na mama yake? What's that? Inakuwa haipendezi kwa kweli.
Mambo ya familia sometimes inatakiwa yawe private. Ugomvi ukitokea katika familia inatakiwa yawe privacy. Kwa hiyo inakuwa haipendezi kwa msanii mkubwa kila siku kuonekana ana drama katika familia yake, inakuwa haipendezi kwa kweli, ukimfananisha na Alikiba ambaye inaweza ikapita while usisikie Alikiba na mama yake, Alikiba na ndugu zake, Alikiba na ndugu zake. Huwezi kusikia kitu kama skendo chafu chafu ambazo drama zinazotokea kwake, kwa sababu anajiheshimu, anajali utu wake, anajali privacy za familia yake, vile vile anawaheshimu wazazi wake. Lakini vile vile tuangalie upande wa sauti katika wawili. Ukimfananisha Alikiba na Diamond Platnumz, kiukweli Alikiba na vocal, Alikiba na sauti nzuri, hata ukisikiliza wimbo wake you feel the voice, kwa sababu sio kila mahala utoe nyimbo ya kusikiliza mtu acheze, inabidi ubebe ujumbe. Na yes, ujumbe lazima uonekane, though sometimes Alikiba anakuwa anakosea kwenye video zake, anakuwa changamki au maybe compression ya video inakuwa sio nzuri, lakini yes, the voice is nice ukitofautisha na Diamond. Video zake of course ni nzuri, zinachezeka, zinavutia, but the voice 100% haiwezi kufikia kwa Alikiba kwa sababu Alikiba ana vocal kwa kweli, ni to say the truth, ana sauti nzuri. Lakini vile vile muziki ni kama identity ya msanii, ni identity ambayo inakutambulisha wewe kwa jamii. Sasa kama unachafua hii identity inakuwa haipendezi. Tukimzungumzia Diamond, ana baby mama wake Sawa ambaye tayari ana watoto wake wawili, Zari the Boss Lady, lakini bado tunaona hajatulia, mara yupo kwa Hamisa, mara kwa Wema, mara kwa nani, mara ame Snapchat na msichana mwingine, which is not good. Anajaribia identity kwa fans wake, kwa sababu tunakuwa hatuelewi which is which. Diamond Terrace, hebu jaribu kutulia ili sisi fans wako tunavyokuwa tunaangalia nyimbo zako tunajifunza kitu kutokana na maisha yako. Sio leo tusikie upo na huyu, leo upo na huyu, inakuwa haipendezi. Identity na heshima katika jamii inakuwa inapungua ukimfananisha na Alikiba ambaye ukimwongelea King Kiba mtu anajua ni mtu anayejiheshimu, ni mtu anayejali, ni musician ambaye analinda utu wake, analinda identity yake as a musician. So yes, that's a very good thing, kwa sababu identity ya kuwa musician ndio inayokutambulisha wewe kwa jamii, ndio inayokutambulisha wewe kwa dunia. So you must protect it. Lazima ulinde ile identity yako ili watu wakutambue kupitia kazi zako na si drama, especially hizi love drama, family dramas. They're just nonsense. Lakini yote kwa yote, wewe kama msanii lazima uwe chambo, lazima unaitambulisha nchi yetu nje. Lakini kama unakuwa unafanya mambo ya ajabu na watu wa mataifa mbalimbali wanakuview katika social media mbalimbali, wanaona drama zako, unatutambulishaje sisi kama Watanzania? Inakuwa haipendezi pia, kwa sababu tunapata sifa mbaya kupitia mtu mmoja ambaye ni maarufu. Kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa, anafahamika nchi mbalimbali, so wanajua this is a Tanzanian musician. So how comes anakuwa anafanya hizi dirty dramas? It's not good for a country at all. So yes, unatakiwa uwe msanii ujibrand, brand your name, brand your identity, protect it, fanya mambo yako vizuri and be respective na watu watakuheshimu for who you are. Yes, those are the difference ambazo mimi naona kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, ukiachia nyimbo zao nzuri ambazo wanatoa, yes, na tunazienjoy. So kama unahisi kuna any difference ambayo nimesahau, ambao unahisi ni muhimu, unaweza uka comment below ukatuambia, lakini vile vile usisahau kushare, kucomment na kulike pamoja subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uendelee kujipatia mambo bora kabisa. The Mini Show ndo YouTube channel bomba kabisa. Ulikuwa na mimi Felis, mpaka wakati mwingine tena. I love you, bye bye.